Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Basi kwa dakika chache naomba tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Ni siku maalum kwa ajili ya vijana wetu. Tunasema asante Baba kwa kuwa wewe ni muweza wa yote. Nenda ukasimame na watoto wetu tangia mwanzo hata mwisho wa safari yao.
Kwa watu wote walioshirikiana na timu nzima ya shule, wazazi, ndugu, rafiki na jamaa, maana sio kitu rahisi. Mpaka leo mnaona mtu anakuja hapa amependeza.
Bless our parents, bless our teachers,
Mara ya kwanza anakuja hapa asubuhi, nikapitia hapo darasani nikawa nawasalimia, nauliza baadhi ya vitu. Sikujua kama anaweza kufanya hivi vitu vikubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Neema Thomas Mwasote, ni mkurugenzi wa shule hii ya Bumblebee. Napenda kuwakaribisha wazazi wote na wageni waalikwa, majirani katika sherehe hii ya mahafali ya tano ya Top Class. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Kwa kweli mjiandae kuona vipaji, kuna vipaji hapa Bumblebee. Tengeni muda, watoto wamejiandaa kwa kweli. Jiandaeni kuona vipaji vya watoto wetu.
Sasa sijaja kama mchungaji, nimekuja kama mgeni rasmi. Niseme tu mwenyekiti na mkurugenzi niwapongeze sana sana. Mnachokifanya si kwa ajili ya wanakazalo, ni kwa ajili ya Tanzania na dunia kwa uzima, kwa sababu elimu ambayo wanaipata hawa watoto, huu msingi ndio hao hao kesho wapo kina Mama Samia, wapo kina Kikwete, kina Tulia Ackson na wengine na wengine. Kwa hongereni sana kwa kazi nzito mnaoifanya.
Democracy. How many fingers do you have? I have 10 fingers. Count them. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you. Okay.
Kwa hiyo njia pekee tuletee kijana hapa, anakuwa naye anakiwasha, anajua vitu mbalimbali. DJ, naomba niletee middle class kwa ajili ya wimbo wa ukaribisho. Middle class, get ready on the stage.
Bumblebee. Strive for excellence. Our guest of honor, visitors, parents, teachers, and our fellow pupils. My name is Godson Patrick. I'm in middle class. We are here to present a song. This song is to welcome you in our school. Welcome. 1, 2, 3, start. Welcome this day, is wonderful day. We are sing together. We need you, we cheer, our presence with fear. Give us our presence sincere. Welcome this day, wonderful day. We are sing together. We greet you, we cheer, our presence.
Teacher, I'm here to read for you the story. The story is about Dumpy the Frog. Dumpy was an old frog. He couldn't jump very high. Dumpy loved eating insects. One day, he saw two flies playing nearby. He said, "Yummy flies, I must try to eat them." You can see here Dumpy is eating the fly.
Hongereni sana walimu, kazi nzuri tunaiona, vijana wako makini, wanajua Kiingereza kimekaa vizuri kabisa, na hapo bado hawajaanza hata darasa la kwanza, wako hivyo. Kwa hiyo unaweza uka expect kwamba watakuwaje hapo baadaye. DJ.
Education, education, education. Education is the key to success. Reading and writing is education. 1 + 1 is education. Singing and dancing is education. I am a Sobo child. I want to become a great citizen. We thank our parents and teachers for lighting our future. Education is the key to success.
Habari za saizi jamani? Kwema? Tumefurahia mambo kidogo au sana? Nataka niwaambie wale wazazi ambao wana watoto ambao wana graduate leo, watoto 21 wanao graduate leo, nataka niwaambie kwamba hawa wazazi watakuwa sehemu ya kunisaidia au kusaidia Bumblebee kuwashuhudia. Kuna mzazi ambaye alimpeleka mtoto Kanosa wa Komba, yupo? Naomba usimame uje hapa. Wazazi wako wa Yesu wawili watatushuhudia. Kuna mzazi wa somebody Rwegasila, mtoto Rwegasila. Mzazi yuko hapa? Njoo, njoo. Haya, naomba hao wazazi wawili wamewapeleka watoto Kanosa. Naomba mtatolea ushuhuda. Anza na
Mimi ni mzazi wa Ethan Brown Komba. Kiukweli mwanzo wakati na mleta mwanangu hapa kidogo nilikuwa na wasiwasi, lakini Mr. Amani hapa alinitoa hofu, akasema usijali, kitu atakachopata mwanao hapa hautaamini. Hicho nimeshuhudia juzi, nimekwenda pale Kanosa kufanya interview, kwa kweli amepata wastani mkubwa sana na kuchukuliwa moja kwa moja kwa kuanza masomo pale. Kwa hiyo nashukuru sana na muendelee hivyo hivyo kuwafundisha watoto vizuri, na tunawaahidi tutawaletea watoto wengi sana hapa ili waweze kuwa na uwezo mkubwa kama mlivyoandaa watoto wetu. Asanteni sana.
Asante sana. Karibu na mzazi.
Habari za saizi, mimi ni mzazi wa Amani Seti Komba. Nilimpeleka mtoto wangu shule ya Mission pale Kanosa, walikuwa watoto watano. Ndani ya watoto hao watano waliofaulu walikuwa ni wawili, mwanangu akiwa ameshika namba 1.
Asante sana. Karibu. Huyu nimuelezee nini kwanza? Mtoto wa huyu anaitwa Clayton Rogasira.
Niwaambie nini kilitokea. Watoto wote walipata wastani wa A na B wote, lakini mtoto wa huyu alifanya wonderful, yani kitu tofauti. Ilibidi walimu shuleni pale, mkuu akademiki na wale wote wanaosimamia taaluma kwa upande mmoja au mwingine, wamtafute huyu mtoto Clayton Rwegasira. Wakanifuata wakaniambia, chairman, tunaomba, hebu tunamuomba huyu mtoto Clayton Rwegasira, huyu yuko wapi? Ndio nani? Tukampata pale, akaenda pale akamsalimia, na hawakuniambia, lakini walipomsalimia wakamwangalia, ndio wakaanza kunieleza alichokifanya. Lakini yote kwa yote wakaipongeza sana Bambo B na wameadmire na wamehitaji kutengeneza ushirikiano, mahusiano mazuri ya kitaaluma na Bambo B. Sijui mzazi kama uliipata hiyo. Ulikwambia, ulijisikiaje?
Kwa kweli siku hiyo nilitoa machozi, kwa sababu huyu mtoto hapa kasoma mwaka mmoja tu, nilifanya kumhamishia, hakuwa anasoma.
Kwa nini ulimwamini?
Nilisikia sifa za shule hii nikaamua kumleta.
Mike.
Nilisikia sifa za shule hii nikaamua kumleta hapa.
Mmesikia wazazi?
Nililia.
Mmesikia? Ngoja niwarudie. Anasema hivi, huyu mtoto ana mwaka mmoja hapa, lakini aliposikia sifa ya shule hii aliamua kumleta, na aliposikia baada ya huo mwaka mmoja wake aliyoutumia hapa, kilichotokea alimwaga machozi. Sasa ulimwaga machozi, yaani ilikuwaje? Ni furaha sana?
Ilikuwa ni furaha.
Ilikuwa alikuwa amejawa na furaha nyingi kwa sababu hakuamini.
Ni furaha.
Sasa huyu mtoto ukimwangalia hatofautiani na wenzake, na sio kwamba yeye amewazidi wenzake, yaani kila mmoja pale ana vipawa vyake. Tunafunga mwaka, na kama tunafunga mwaka tunajiandaa kwa mwaka mwingine. Mwaka mwingine najiandaa kwa kuhitaji au kuomba watoto muwalete Bambo B, wa ndugu jamaa na marafiki waje Bambo B ili tuweze kuendelea nao katika kuwapa maarifa ya taaluma bora na ya kisasa kwa kufuata mitaala mipya inayoendelea kutolewa. Fomu zinapatikana hapa shuleni kwa kiasi cha shilingi 20,000, na baada ya fomu utaona mambo ambayo yanaendelea ya maelekezo mbalimbali na malipo ya ada. Wale mido 2026 hawatakwenda shule nyingine, wataanzia hapa hapa grade 1. Wazazi nyinyi mnaondoka, mimi nawabariki na nawaombea mkawasimamia watoto katika hizo shule kama mlivyokuwa mnawasimamia hapa, ili wasirudi nyuma. Mzazi ukimpeleka mtoto akakaa shuleni, wewe ukakaa nyumbani, huendi shuleni kuulizia mtoto, humkagui mtoto kama ulivyokuwa unafanya hapa. Sasa isiwe Bambo B ndio ilikuwa inakupeleka mbio mbio, peleka mbio mbio na wewe huko kuendelea mbio mbio hizo, sawa? Hawa watoto watakuja kuwa watoto wazuri sana, hawa watoto. Kwa hiyo natoa ushauri huo. Ndugu wazazi na wageni wote waalikwa, hawa kwa ujumla ndio wafanyakazi wa Bambo B. Wako wangapi? Wako wangapi? Mkurugenzi inuka. Na mimi naunganisha hapa. Hawa mnaotuona hapa mbele ndio wafanyakazi wa Bambo B.
Mtoto ukimpeleka mbali anachoka, akasome labda huko Goba wapi, wakati shule iko hapa. Kwa naombeni ndugu wazazi, tuwalete watoto wetu wasome hapa. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Walimu, endeleeni kufanya kazi na msije mkahama kwenye hii shule, sawa? Chapeni kazi mpaka shule ifanye vizuri. Nothing impossible under the sun.
Wazazi, leo mmenifurahisha sana, haijawahi kutokea. MC, Mungu akubariki sana. Sijawahi kuona kitu kama hiki kwa jamani. MC, Mungu akubariki sana. Nashukuru kwa niaba ya walimu wote, Mungu awabariki sana sana na wazidishie.
Niwasifie walimu kwa kazi zao wanazozifanya, na ninasema waendelee kufanya hivyo. Mambo mazuri hayataki haraka. Hiyo 2026 nadhani mambo yatabadilika.
Walimu wa shule hii wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo kazi iliyobakia ni kwa wazazi kuipa sapoti shule. Shule kama shule haiwezi kujiendesha yenyewe, inaendeshwa na wazazi.
Naitwa Madam Hawa Ahmed kutoka hapa shule ya Nasare inaitwa Bumblebee English. Kwa kweli nimefurahi sana kwa ajili watoto tulivyowaandaa hawajatudisappoint. Yaani watoto wamefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo wazazi wenyewe wamefurahia na wametupongeza sana, tunashukuru sana kwa kweli. Ni siku ya kipekee. Siri ya mafanikio ni kufuatilia wanafunzi na kufuatilia mtaala kama inavyosema. Na kingine ni tunashirikiana, cooperation between wazazi na walimu, yani tunasaidiana. Kwa mfano mwanafunzi ukimpa homework, tunawasiliana na mzazi, mzazi anamsaidia homework, akikosea ananipigia kama mwalimu. Yani tulikuwa tunasaidiana mzazi na mwalimu. Kwa kweli namshukuru Mungu kweli kabisa. Interview zote wanafunzi wamepata A, wanafunzi wote. Kwa kweli nashukuru sana wazazi, Mungu awabariki kwa kweli, mumeonyesha upendo, yani mumetu appreciate sana, na tunawaahidi tutazidi, yani tutafanya kazi na bidii kama walimu ili wanafunzi wapate matokeo mazuri. A, yani sisi hapa Bumblebee we believe in A's.